Hofu inaendelea kuiandama klabu ya Simba baada ya mitafaruku mbalimbali kuendelea kujitokeza ndani ya klabu hiyo, na hivi karibuni iliripotiwa taarifa ya Henock Inonga Baka kuweza kuaga katika klabu hiyo na kuweza kuibua mizozo mbalimbali kutokana na kile ambacho alidai kwamba anataka kuondoka katika klabu ya Simba. So na Chemalon Fondo wiki kadhaa aliweza kutajwa naye kuweza kuomba kuondoka katika klabu ya Simba baada ya kuona kwamba masuala ya maslahi na vitu vingine, lakini pia mwenendo wa klabu watu wanajituma, lakini baadhi ya wachezaji mmoja mmoja wanajituma, lakini wengine wamekuwa wakiangusha timu na kukosekana kwa ubora wa wachezaji ambao pengine wanaweza kuisaidia timu kuweza kubeba mataji na vitu vingine kama hivyo. Na Benchika naye alionekana katika mechi ya dhidi ya Ihefu ambayo ilitoka sare ya goli 1-1 na kuweza kutajwa kuondoka naye kwenye klabu hiyo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ndani ya klabu ya Simba kuelekea mechi hiyo ya dabi ya tarehe 20 ambayo wanaenda kukutana na watani zao Yanga. Lakini kumbuke tu kwamba wanaenda kwenye mechi hiyo wakiwa wako nyuma kwa mabao 5-1 ambalo wamelifunga katika mchezo wao ambao walicheza nyumbani. Kumbuka kwamba Simba na Yanga wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo mechi iliyopita ilikuwa Simba walikuwa wako nyumbani, lakini mechi hii Yanga ndio watakuwa wako wenyeji. So tusubiri ni kitu gani ambacho kitaendelea kutokea, lakini in short imepita katika majukwaa ya kijamii ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Baadhi ya comments za watu ama mashabiki zimekuwa ni comments za negative sana, ambazo zinaonyesha ni dhahiri shahiri kwamba Simba hali ni mbaya na wanahitaji msaada na wanahitaji maamuzi ya haraka zaidi ili kuweza kulinusuru jahazi hili lisizame. Na mashabiki wa Yanga wameendelea kutamba kama kawaida yao kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Simba hata wasipoleta timu, na ni vizuri tu Simba wasilete timu uwanjani kutokana kwamba kitu ambacho kinaenda kutokea ni kitu ambacho ni kibaya kitaenda kuwatokea katika mechi hiyo ya Simba dhidi ya Yanga. So tambo zimekuwa ni nyingi, lakini alisikika kocha wa klabu ya Young Africans ambaye ni Gamondi akisema kwamba wanaenda kuwafunga Simba kwa nidhamu. Wanaenda kuwafunga kwa nidhamu kutokana na kwamba wanajua ni watu ambao wanaenda wanakamia mechi na ni watu ambao wana majonzi makubwa sana kutokana na kipigo ambacho walikipokea, lakini amesisitiza tu kwamba kipigo kipo pale pale. Kwa hiyo watu wa Simba waweze kujiandaa kisaikolojia kwamba wanaenda kufungwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini baadhi ya watu wameweza kukosoa kauli ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambaye alizungumza na kusema kwamba watu ambao wana roho ngumu ndo wanatakiwa kwenda uwanjani, na kama wewe hauna roho ngumu hutakiwi kwenda uwanjani, kutokana kwamba kinachoenda kutokea ni msiba mkubwa na watu watarudi hapa na maumivu makali mno. So wamesema kwamba sio kauli ya kizalendo, yeye kama mtetezi ambaye mtu ambaye anaweka sawa masuala ya timu na yeye kama mhamasishaji hakutakiwa kuzungumza kauli mbaya kama ile ambayo imempelekea kuwavunja moyo mashabiki wa klabu hiyo ya Simba. Lakini kiuhalisia unaweza ukaona ni kwamba Ahmed ametoa kauli ya kinachoendelea ndani ya Simba, na ni kitu ambacho pengine watu wanaweza kukibeza, lakini Simba inapitia wakati mgumu sana na inahitaji mabadiliko ya haraka zaidi ili kuweza kuwanusuru katika kipindi hichi kigumu ambacho kinapita. Ikumbukwe tu kwamba Simba wako Zanzibar, nafikiri wamerudi, lakini walienda kule Zanzibar kuweza kujiandaa na mechi hiyo ya dabi. Just imagine mechi ya za ndani, lakini mtu anaenda kujiandaa Zanzibar. Kwa nini? Mbona Yanga hajaenda Zanzibar?
Na hayo ni maoni pia ya mashabiki wa Simba ambao wameweza kubeza mwenendo wa timu yao. Lakini hivi karibuni alionekana Mohamed Dewji akiweza kufanya kazi kikao na kuweza kufanya kikao na viongozi, baadhi ya viongozi ndani ya Simba na kuweza kuweka mambo sawa. Sasa tuone ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea katika mechi hiyo. Wenye roho ngumu waende uwanjani. Hii ni NTV, weka comment yako. Bye bye.